Na ni kwamba maafisa wa ununuzi wamehimizwa kutumia mageuzi ya kiteknolojia na mawasiliano ambayo yanashuhudiwa ili kupanua wigo wao wa wateja. Mwenyekiti wa kampuni ya Intel Media Alex Chesosi amesema ustawi wa teknolojia ni nguzo muhimu ya kuboresha ujumuishaji wa kijamii na kiuchumi katika biashara.
Wakiongea wakati wa kongamano la mashauriano kuhusu ununuzi mjini Mombasa, washiriki walipigia upatu suluhu zilizojikita katika uunganishaji wa mitandao ya kibinafsi ya rununu, wakizitaja kuwa mbinu za ubunifu zitakazoleta mageuzi ya kina katika utendaji biashara. Wazungumzaji walisema mitandao ya rununu ya kibinafsi yanaweza kutumiwa kuwafikia watu wa maeneo ya mbali ambapo kebo za intaneti hazijaweza kufikia.
Sometimes, and we are aware that corruption tends to root out from. We are saying that as members, if we are included in the boards, we are able to influence or guide or support proper supply chain practices at that particular level.
Chesosi anasema kutokana na mbinu maalum za kuhifadhi data zilizomo simu za kibinafsi za rununu ni salama kutokana na tishio la udukuzi.
But we think there is room for the governments through Africa Union and Kenya at the forefront, then determining how that will be implemented in terms of a policy framework, in terms of championing the unity within EAC, COMESA and others, so that with supply chain then contributing in terms of that policy framework, then we can see how to accelerate the pace of digitization of trade within the region.
Walitoa wito kwa serikali barani Afrika kuimarisha ushirikiano na sekta za binafsi ili kuwawezesha raia kunufaika na uunganishaji huo.
Supply chain sits at the center of economic growth. Economic growth is powered by supply chain. It's a very vital component in any economic setup. But to achieve connectivity, to achieve success in supply chain rather, you need connectivity.
Nduta Mokami, Kurunzi Mashinani.